Tukisalia kwenye taarifa zinazofungamana na hizo, familia moja kutoka kijiji cha Enderi, wadi ya Izava Lyduywa, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, inaendelea kuomboleza vifo vya watu wawili wa familia moja walioangamia katika ajali mbaya iliyohusisha magari matatu jana Jumatano katika eneo la Iguhu kwenye barabara kuu ya Kisumu-Kakamega. Mwanahabari wetu Sheldon Asahulu alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Madi na Susan Vugudha walipoondoka nyumbani katika eneo la Enderi kwenda safari ya kuhudhuria sherehe ya kitamaduni eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, hawakutarajia kuwa kati ya watu 13 walioangamia katika ajali hii katika eneo la Iguhu. Wawili hawa waliokuwa miongoni mwa watu sita wa familia hiyo hawakubahatika kunusurika katika ajali hiyo, wengine wanne akiwemo mtoto wakinusurika japo na majeraha mabaya na wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya misheni ya Mukumu na Iguhu, kaunti ya Kakamega.
Mimi nimepata habari nikiwa Kimilili kazini na nimepigiwa simu kutoka Nairobi, nikaambiwa tu kuna ajali imefanyika huko, umesikia kupigia simu ya mama. Mama hakuwa anapatikana. Kuna kijana alishika simu Idako na akaniambia simu yeye ndio ako naye, lakini kama ni mama mwenye alikuwa na nguo ya green, huyu amekufa, hayuko. Ndio nimejaribu asubuhi nikakimbia, nimekuja mpaka mochari, nimehakikisha kweli mama kweli hayuko, amekufa.
Nyumbani katika eneo la Enderi, matayarisho ya mazishi yanaendelea. Familia na majirani kwa huzuni wanasimulia nyakati za mwisho kabla ya kupokea habari hizi, wakitaja kuzipokea kwa mshtuko mkubwa.
Family members walikuwa watu sita: mamangu, shangazi yangu, kazini yangu na mke wake na mjukuu wa kazini yangu na dadangu. Sasa wote walikuwa sita. Sasa wawili nimewaconfirm wamekufa. Huyu mtoto mdogo sijajua mahali yako.
Ni jirani wangu mwema, tunasaidiana kwa kila hali, hata akiwa nacho ananikabidhi na mimi nikiwa nacho, wote tumesikizana, tunasaidiana.
Sasa mi kamwambia nyinyi mtafika vizuri. Sasa mi tukawachana na yeye, tukacheka tu na yeye tu. Nikamwambia nikupatieko unga, akasema hapana, mimi iko hapa na unga. Tukawachana kutoka siku ile, mi bado kurudi hapa.
Jamaa za marehemu wanaomba wahisani na serikali ya kaunti ya Vihiga kuwasaidia katika mipango ya mazishi na ada ya hospitalini.
Iko kwa boma, mnaona hali yetu vile iko kwa boma ni hali duni. Kwa hivyo kama tunaweza kupata mtu anaweza kutusaidia, tutashukuru.
So tumesikia uchungu kwa sababu ni mambo ambayo yamekuja ghafla na hatuna mbele wala nyuma.
Ile ambao ningeomba county government yetu ya Vihiga, kama wanaweza kuwa na msaada, tutoe maiti Kakamega tulete hapa Hope.
Kutokana na mkasa huu, serikali imetakiwa kuimarisha msako dhidi ya madereva wanaovunja sheria za barabarani, haswa msimu huu wa sherehe, ili kuzuia maafa barabarani.
Ni vibaya sana kusababisha watu wapoteze mama yao, wapoteze watu wao, watu wapoteze maisha yao, ama watu wapate kuumia na iwe jambo ambalo litaathiri maisha yao na jinsi wanavyoendelea na kazi zao.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Enderi kilichopo wadi ya Izava Lyduywa, eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon